Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Kama tulivyoashiria katika kipindi kilichopita kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Al-Qur'an Al-Karim kuwa shetani ana khatawat, ana hatua mbalimbali ambazo kwamba anazitumia katika kutupoteza, na katika hatua za zilizokuwa kubwa ambazo kwamba anazitumia shetani katika kutupoteza, ambayo kwamba inatuzuia sisi kuwa katika watu wa peponi, ni hatua ya at-tahrish, hatua ya kuchochea, hatua ya kutia fitna kati ya watu, watu wakawa ni wenye kuwekeana chuki na kukosana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim katika sahihi yake, tuftahu abwabul jannati yawma al-ithnaini wa yawma al-khamisi, hufunguliwa milango ya pepo siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, wakapewa msamaha ama wakasamehewa kila mja ambaye kwamba hamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote kile, illa rajulan, isipokuwa kuna mtu ambaye kwamba hapati msamaha, hapati kufunguliwa mlango wa pepo, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye kwamba kati yake na kati ya ndugu yake kuna shahna, kuna utesi kati yao. Fayuqal, huambiwa andhiru hadhaini hatta yastaliha, wasubirieni hawa mpaka wapatane. Andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha. Akakariri mara tatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo shetani anajua kuwa jambo ambalo kwamba litakuwa ni lenye kutuzuia sisi kuingia katika pepo, kuwa katika watu wa peponi, ni utesi kati yetu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari katika sahihi yake akatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, inna ash-shaytana aysa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab walakin fi at-tahrishi bainahum, hakika shaitani ashakwisha kata tamaa kuabudiwa, isipokuwa kilichobaki, silaha alobaki nayo ni fi tahrishi bainahum, yupo katika kuchochea kati yao na kutia utesi kati yao. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim akimwambia Mtume, wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu watamke maneno yaliokuwa ni mazuri. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shaitani anachochea kati yao, anamtia maneno huyu amtie na maneno yule, alafu awagombanishe watu waishi wakiwa wamebeba katika nyoyo zao, wakiwa wana majungu wamebeba katika nyoyo zao upande wa ndugu zao, na hiyo si sifa ya watu wa peponi. Mwenyezi Mungu alipozungumzia watu wa peponi akasema, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutakabilin, tukaondoa yaliyomo katika vifua vyao kutokamana na chuki, ukawafanya ni ikhwana, ni ndugu, wakiwa ala sururin, wapo katika makochi wamekaa, mutakabilina, ni wenye kutazamana. Kwa hivyo moja katika hatua za sheitani ambazo kwamba zinachangia mimi na wewe ndugu yangu tusiwe katika watu wa peponi wala tusifunguliwe mlango wa pepo ni hili swala la kuwekeana kinyongo katika nyoyo, na hii ni tabia yake ya miaka mingi sana, mpaka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alitaka kulifanya hili, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama akienda Madina amepambana na makabila mawili, Aus na Khazraj, ambao kwamba ndio wanajulikana kama Ansar. Hawa walikuwa wanapigana muda wa miaka zaidi ya 300. Kuna nafsi nyingi zimekufa, damu nyingi zimemwagika kati yao, lakini alipokuja Mtume akha baina al-Ausi wal Khazraj, akafanya undugu kati ya Ausi na Khazraj, wakawa ni kitu kimoja, wakawa ni Ansari. Hilo halikumfurahisha sheitani wala halikumfurahisha wakili wake katika huu ulimwengu mkubwa ambaye kwamba ni Yahudi. Wakaanza kutaka kutia fitna na kuchochea Kati yao, wakienda wakiwakumbusha vita vya zamani mpaka yakatoka mapanga, hawa wakisema ya lal Aus, hawa wakisema ya lal Ansar, ya lal Khazraj, wakitaka kugombana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia dauha fa innaha muntina, wachaneni na hiyo fitna, hakika ni fitna ambayo kwamba ni yenye harufu mbaya, ni yenye kupelekea watu katika moto. Kwa hivyo ahlul janna, watu wa peponi, ni wale ambao kwamba hawana kinyongo katika nyoyo zao, wala hakuna shahna katika vifua vyao. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku vifua vipana ambavyo kwamba vitakuwa havibebi chochote katika chuki upande wa ndugu zetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.